Na kufundisha agano la neema, the covenant of grace. Fahamu agano la neema. Nina imani anataka kuunganishe upya na neema yake. Kuna mahali umejaribu, kuna mahali umefika, lakini utahitaji neema ya Mungu ikupeleke mahali unapohitajika kwenda. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 hadi 40. Nitachukua mstari wa 42 hadi 44 and then tutamalizia mstari wa 46. Mathayo sura ya 26. Somo langu nimeuishwa na hili andiko ambalo limenisaidia kufika kwenye hili somo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Alichukua watu ambao alijua ya kwamba ni marafiki, ambaye alijua ya kwamba wanaweza wakamsaidia, ambao alijua ya kwamba hawa nikiwashirikisha jambo langu wanaweza kunisaidia kubeba. Nataka uone neema. Nataka uone mahusiano ya neema na udhaifu wa mwanadamu. Na katika hili andiko utaona jinsi ya kuipata. Biblia inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Yaani moyo wake umejaa hofu. Kuna kitu mbele yako. Kuna hali ambayo unahisi na kukujia. Kuna jambo ambalo unatakikana utekeleze. Kuna lengo ambalo ni nzito, linatishia kukuweka hofu. Biblia inasema mstari wa 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. You see, hii ni hali, ukiona hii hali ninayokufundisha, muone Yesu katika hali ya mwili na nyama. Muone Yesu katika kiwango chako bila uungu. Hili andiko liliandikwa ili akuonyeshe mahali pa neema. Hili andiko lilitolewa akuonyeshe jinsi gani unaweza ukawategemea watu ukidhani watakusaidia na wasikusaidie. Hili andiko linakuonyesha jinsi gani unaweza kuwa umejiandaa, lakini dakika ya mwisho ujione kumbe hauwezi. Sasa ukifika pale uende wapi? Yesu amejiandaa miaka 3.5, siku ya mitihani imefika, anahitaji aende msalabani. Ghafla moyo wake umekamatwa na hofu. Tegemeo alilokuwa nalo walikuwa hao watu watatu, Petro na wana wa Zebedayo wawili, walikuwa watu watatu pale. Amewachukua kwa sababu anajua wanajua kuomba, anaamini wamekomaa, wasimame naye. Lakini cha ajabu ni kwamba wamefika mahala hata wao wamekuwa dhaifu, hawawezi wakamsaidia. Afanye nini hapa? Biblia inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sikiliza mtu wa Mungu, sio hadithi hii. Ushawahi fika mahali ndani unatamani kumpendeza Mungu, lakini pressure ya nje imekulemea. Ushawahi fika mahala ndani yako unatamani ufanye kitu cha Mungu, lakini msukumo na hali inayojitokeza haiwezi. Hii ndio vita ambayo mwana wa Mungu anavyo hapa. Sikukuu imefika. Alimwahidi baba yake ya kwamba ni hivi, mimi nitakufa kwa ajili yao. Siku imewadia. Ndani anahisi kabisa natakana nimpendeze baba, lakini kiukweli mwili hauwezi. Ufanye nini katika hali kama hii? Sasa tuendelee. Mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Can you imagine? Wala ambao uliwapigia simu wakakuahidi watakusaidia wamelala, hawawezi tena. Hapa ndani una hofu ghafla, siku imefika.
Sasa unahisi ingewezekana hii siku iahirishwe. Haya ni mapito ambayo tunapitia, na ndio sababu ya neema. Neema sio tu ya kushiriki kanisani na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ni Roho wa Mungu anayekuja kwako wakati wako wa udhaifu, wakati hauwezi kabisa, wakati kushoto, kulia, mbele na nyuma, kile ulichotegemea kimegoma. Yesu anakufunulia neema hapa ya kwamba sasa amekuja akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Nilikuwa nawategemea. Pengine ni mchungaji ambaye ulidhani ya kwamba ukimshirikisha jambo lako at least angalau atakesha afunge kwa ajili yako, hajafunga. Unaenda kwake unamuuliza, mchungaji, umeniombea? Anasema nimesahau, nikumbushe ulichokuwa unasema. Unaona hiki? Watu ambao ulidhani ya kwamba wanaweza wakakushika mkono, na wao pia wanasema oh, samahani, tulisahau. Sasa hapa mwana wa Mungu amebaki peke yake. Ng'ambo ile shetani anashangilia, ng'ambo ile adui anajua ya kwamba nimempata. Lakini wapendwa, nimetumwa hapa nije nikwambie, neema ya Mungu hata kama imebaki dakika moja uangamie, ina nafasi ya kukunyanyua tena. Marafiki wamegoma, mwili umekataa, nguvu imeisha na saa imefika. Huyu mwana wa Mungu afanye nini? Ni wapi aende? Ampigie nani simu sasa? Hao watu watatu waliowachukua ni makamanda wa maombi, ni watu maarufu. Petro ana misuli za zote. Hao wana wa Zebedayo ni watoto wazuri wa kuongea, wana uwezo wa kutetea, lakini imefika kiwango nguvu zake Kristo zimekwisha. Sometime unaangalia unapata hela uliyotegemea itakuja ulipe ili uachane na hii shida, imekataa dakika ya mwisho. Sometime inafika mahala watu ambao ulidhani ya kwamba wanaweza wakasimama nawe wamegoma dakika ya mwisho. Mungu anakuonyesha neema. Hebu tuendelee hapa. Biblia inasema hakuweza. Biblia inasema mstari wa 42, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Anahangaika ndani, tumaini linakata. Hivi ni vita dhidi ya tumaini lako, a fight against your hope. Dakika ya mwisho shetani ataleta vita dhidi ya tumaini lako. Anataka kuyumbishe kabisa, anataka akufanye uonekane kama hauna msaada wowote, lakini Mungu anataka kuonyeshe nafasi ya neema ya kwamba look, ukiangalia kushoto hakuna mtu, ukaangalia kulia hakuna mtu, ukaangalia nyuma hakuna mtu, ukaangalia mbele hakuna mtu, ukaangalia mwenyewe hauna mtu. Hebu tazama juu, msaada wangu utapatikana kwa hali ambayo haukutegemea. Hiki ndio kinatokea kwako katika jina la Yesu. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Sometime watu wa Mungu, baada ya shetani kuattack tumaini lako, atakuja kuattack msaada wako. Anakuja kushambulia wale watu ambao ulitegemea watakusaidia. Adui anaona ya kwamba amekuparalyze hapa ndani, amekushambulia na hofu. Ndio sababu unaona Yesu kama mwanadamu anasema, Mungu, ikiwezekana ondoa hiki kikombe. Sasa akishamchapa na hofu, huku next ameenda kwa watu ambao alitegemea wamsaidia, amewapiga na usingizi wote, hawawezi wakasimama naye. Utafanyaje kwa njia kama hii? Kwa hali kama hii utafanyaje? Ni wakati ambapo usipojua utasarenda na useme, Mungu, ninajua hili umeliruhusu, mimi nimekubaliana nalo. Hapana, bado kuna neema ya Mungu. Nataka uangalie kwa umakini ili andiko, mstari wa 44. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu. You see, kila alipokuwa anaomba kuna kitu ambacho alikuwa anachochea na hakionekani kwa macho ya nje. Kwa kawaida alikuwa anaonekana kama ni mdhaifu, ilionekana kama kushindwa. Lakini saa yoyote ambayo utapatikana na hali yoyote na uruhusiwe kuingia katika uwepo wa Mungu, kuna kitu kinatendeka ndani yako, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Mwanadamu wa kawaida hawezi akakiona.
Saa nyingine wewe mwenyewe hauwezi ukakiona, lakini kuna kitu kilikuwa kinajengeka. Mara ya kwanza alipoenda kuna kitu kilijengeka. Mara ya pili alipoenda kuna kitu kilijengeka. Sasa mara ya tatu, nisikilize, kuna siri ya kuenda mbele za Mungu mara tatu wakati wa dhiki. Kuna siri. Kuna siri kubwa sana ya kwenda mara tatu. Mara tatu namaanisha nini, pastor? Saa nyingine jifungie, nenda asubuhi, bado hofu ipo, rudi mchana, bado hofu ipo, rudi tena jioni. Kuna kitu unachochea, kuna kitu unasugua, kuna kitu ambacho kilikuwa kinajijenga kwa Kristo ambacho hakikuwa cha kawaida. Nataka nikuonyeshe hiki kitu hapa. Angalia hii. Ghafla kuna kitu kimetokea. Ondokeni twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amenikaribia. Nini kimefanyika hapa? Ghafla tu Yesu amejenga ujasiri. Usiondoke katika maombi kwa sababu muda wako wa kuomba umefika. Ondoka katika maombi kwa sababu unaona mabadiliko ndani ya moyo. Unaweza hisi wingu limebadilika. Hapa Yesu hakumaliza kuomba kwa sababu alikuwa amejiwekea lisaa, alafu baada ya lisaa anaondoka. Yesu alienda mara ya kwanza akasikia bado ndani hasikii kitu. Akarudi mara ya pili akaona ana kitu ndani lakini hakajakaa vizuri kakupambana na nguvu inayomkujia. Akarudi mara ya tatu. Alipoenda mara ya tatu akajisikia yes, niko tayari. Ndio sababu unaona anasema ondokeni twende zetuni. Tazama yule anayenisaliti amenikaribia, lakini tayari nimepokea kitu. Hatumalizi kuomba kwa sababu ratiba ya maombi imekwisha. Tunamaliza maombi kwa sababu tumepokea neema ya kutuwezesha kusimama. Kinachosababisha unashindwa ni kwa sababu umejiwekea ratiba, nitaomba lisaa. So inapofika lisaa unakata maombi, lakini humu ndani hamna kitu. Na ndio sababu unapoenda kukutana na adui hauna misuli ya kutosha, anakudondosha, unarudi unasema mbona niliomba? Mbona siku hizi Mungu hanijibu? Yesu hakwenda kupambana na adui kwa sababu wakati wake ndio huo. Alienda kwa sababu alihisi udhaifu wake umetafunwa na nguvu za Mungu, na sasa amesimama katika nguvu za Bwana. Kaa na hiki kitu ambacho kinakusumbua, kikutanisha na neema ya Mungu. Jishawishi ndani yako ya kwamba sasa nina ujasiri wa kukutana na mdeni wangu. Sasa nina ujasiri wa kuonana na huyu aliyenikosea. Sasa nimekuta nguvu ya kupambana na hiki kitu ambacho kimeniinukia. Ukishapata hivyo hauhitaji hata mtu. Unaona hapa, Yesu hakuhitaji tena Petro. Yesu hakuhitaji tena hawa watatu. Ndani yake alijishawishi ya kwamba hata msiwepo kuwepo nitakwenda. Neema ni nini? Twende sasa. Nini maana ya neema, pastor? Nikisha kufunulia. Neema inamaanisha nini, pastor? Neema ni nini? Takupa vitu kama vitano hapa. Neema ni mkono wa Mungu wa kukuwezesha unaokuja juu ya juhudi zako ili upate matokeo. The enabling hand of God that comes upon you to give you results. Look, chochote utakachofanya bila kutengeneza nafasi ya neema hautapata matokeo. Haijalishi una mtaji, haijalishi una ujuzi, haijalishi una nafasi, fursa nzuri, bila kutafuta neema ya Mungu hauwezi ukapata matokeo. Neema ni ule mkono wa Mungu unaokuja juu yako ambao utakuwezesha kupata matokeo. Bila hiyo hauendi popote. Utaiona vizuri katika kitabu cha Zaburi 127, tumeisoma sasa hivi. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Ni mkono wa Mungu ambao unakuja juu yako. Mwana wa Mungu, usipojenga tabia ya kutafuta neema, ya kulilia Mungu kwa ajili ya neema ili akuwezeshe, utafanya vitu vingi lakini havina matokeo. Chochote ambacho unataka Mungu akupe matokeo ni lazima kineemeshwe. Unaona anachosema hapa? Anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Sikiliza mtu wa Mungu, sio kwamba hawajengi, wanajenga, lakini anasema hawawezi wakapata matokeo kwa sababu Bwana hajahusika.
Nataka niseme kwa lugha ya urahisi sana, chochote ambacho utakifanya bila muda wa kukiombea, ujue kwamba hakina matokeo. Hata kama kitakuwa na matokeo, ni matokeo hewa, lakini hakina matokeo ya kudumu. Kama unataka uache alama kwa siku yako, kwa fursa yako, kwa nafasi yako ambayo Mungu amekupa, chochote ambacho amekuruhusu kufanya, ruhusu akushike na neema yake. Ni mkono wa Mungu ambao unakuja juu yako ili kukuwezesha kupata matokeo. Mradi wowote ambao hautauombea inamaanisha hujaneemeshwa. Zoezi lolote ambalo haujachukua nafasi ya kukaa na Mungu, kuliunganisha na Mungu, sio tu kwenye maombi, huku mbele tutapata zaidi. Lakini neema ni ule mkono wa Mungu ambao unahusika na kile unachofanya ili akupe matokeo. Ndio sababu Yesu alisema bila mimi hamtaweza lolote. So you see, haujakwama kwa sababu hauna bidii. Una bidii sana, lakini haujajua kumuhusisha Mungu kwa kiwango ambacho kinahitajika. Mungu alitafuta jinsi gani anaweza inua udhaifu wa mwanadamu aulete katika kiwango chake. Alitafuta agano lolote ambalo linaweza kumsaidia amnyanyue mwanadamu aje kwenye kiwango chake. Hakuona. Mara ya kwanza alijaribu kutumia sheria, akawaambia waishi katika sheria zake, akapata wana mapungufu mengi. Mara ya pili akawapatia makuhani, akawaambia basi wawe waaminifu na makuhani, wakajikuta wanavutana na makuhani, wana upinzani mwingi sana na watumishi wake. So Mungu akatafuta jinsi gani naweza msaidia mwanadamu nimtoe katika kiwango chake nimlete kwa kiwango changu. Akatengeneza agano la neema, akuwezeshe wewe ili ufanye kwa kiwango chake na yeye akuwekee kiwango chake, and then akupe matokeo. Na ndio kitu tunaita neema, ni ile kuwezeshwa na Mungu. So that's why unaona neema inapatikana kwa imani. Imani ulionayo katika Mungu ya kwamba sitaweza bila wewe. Kando na neema utakuta swala la kujiamini wewe, kujitegemea. Unajitegemea wewe mwenyewe ya kwamba unaweza. Matokeo yake unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama mchwa. Neema ni ile nafasi ambayo wewe umeitengeneza na Mungu. Unaamini ya kwamba hakuna kitu cha maana ambacho ninaweza kufanya pasipo Mungu. So unatafuta muda kabla haujaanza umshirikishe Mungu. Kabla haujafanya umuhusishe Mungu. Aidha kwa siku yako, kwa wiki yako, kwa kazi yako au kwa shughuli yako. So mahali ulipo ni matunda ya neema yako. Ukisikia neema haimaanishi kupakwa mafuta. Ukisikia neema haimaanishi kuwekewa mikono. Neema ni mahusiano yako na Mungu. Jinsi gani unavyomtegemea wewe. Jinsi gani unavyomtegemea Bwana katika hata kuongea. Ukiondoa neema, kinachobaki ni kwamba unajitegemea. Biashara hii haiangamii kwa sababu hauna nafasi nzuri. Biashara yako inadidimia kwa sababu hujamtegemea Mungu vya kutosha. Maana yake ni kwamba neema haipo. Ndoa yako ipo juu ya mawe, sio kwa sababu ya kwamba wewe sio mume mzuri au sio mke mzuri. Ni kwa sababu kuna mapungufu ya neema. Jinsi gani unamtegemea Mungu katika mahusiano yako na mkeo? Jinsi gani unamtegemea Mungu katika kuwalea watoto wako? Hata ni jinsi gani unamtegemea Mungu katika riziki ya watoto wako na familia yako kila siku. Ndio sababu Daudi anasema, Bwana asipoijenga nyumba, hawa wanaoijenga wanafanya kazi bure. Sio kwamba hawafanyi kazi, sio kwamba ni wazembe. Wanafanya, lakini hawataona hii nyumba ikipanda. Na hata ikibahatika kupanda, nafasi ipo ya hii nyumba kuporomoka. Namba 2, neema ni nini? Neema ni nguvu za Mungu ndani yako, ndani ya moyo wako, ambazo zinakuwezesha utende mapenzi ya Mungu. Ni nguvu za Mungu ambazo zimo ndani ya moyo wako, zinakuwezesha utende mapenzi ya Mungu. Unaona hapa Yesu anataka kutenda mapenzi ya Mungu. Anataka afanye kinachompendeza baba yake. Hawezi.
Yeye mwenyewe anakiri ya kwamba moyo unataka, lakini mwili ni dhaifu. Neema ni nguvu ya Mungu ndani yako inayokuwezesha utende mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukatenda mapenzi ya Mungu kupitia vyeti. That's why unaweza kuwa mwanatheolojia na hata una masters na kila kitu, lakini kutimiza mapenzi ya Mungu ni shida. Lazima utafute neema. That's why unaweza kuwa na mtaji mzuri tu, lakini hauwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu pasipo neema. So kuna kiu ndani yako cha kumtaka Mungu, lakini umeshindwa. Sio kwa sababu hauwezi, ni kwa sababu huna neema. Ndio sababu nisikilizeni watu wa Mungu, niseme hivi. Mungu akikuita umfanyie kitu fulani, haukimbilii kwenda kufanya alichokuitia. Unachukua muda wa kukaa naye akuwezeshe ili ukifanye. Mungu akikupa sauti yake akwambie nataka unitolee sadaka fulani, haukimbilii kuitoa hiyo sadaka kwa sababu unayo. Unaenda mbele zake unamwambia niwezeshe nikutolee sadaka hii kwa furaha. Mungu akikupa jukumu haukimbilii kulifanya hilo jukumu, hapana. Unatulia kwanza akuwezeshe. Ndio sababu sikiliza watu wa Mungu, katika Marko sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14 anasema akawaita 12, akawaita waje juu mlimani, akae nao kwanza ili awatume. Unaona alichofanya? Amewaita, lakini akawaambia msifiatuke, tulieni kwanza niwape neema. Unaona hii? Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Amewaita. Wewe akikuita utafanyaje? Si utaanza kwenda tu nimeitwa na Bwana. Lakini ukiangalia mstari wa 14, akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuihubiri. Wakae naye kwanza. Kuna sauti ambayo umeisikia, ndio sababu unaona hali ya kukata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Ulipoitwa ni sahihi, lakini haukutulia uwezeshwe. Ndio sababu unaona Zakaria anasema sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Bwana. Akasema wewe ni nani mlima Zerubabel usimame mbele ya mtumishi wangu? Utaletwa chini kwa neema, neema, neema. Nisikilize kaka, maono ulionayo ya kujenga mji, to build a city, ni maono mazuri, lakini lazima uwezeshwe. La sivyo utafanya kazi kama punda upate hela ya kujenga mji, hautatoka. Maono ulionayo ya kutaka kuwa mwimbaji bora duniani ni sawa, lakini nisikilize, lazima uwezeshwe. Neema ni nguvu za Mungu ndani ya moyo wako zinazokuwezesha, inatoka ndani. You see, Mungu hataki msukumo wako utoke mfukoni. Msukumo wako ukitoka mfukoni, mifuko itakauka very fast. Mungu hataki msukumo wako utoke kwa watu. Wafadhili wanaofadhili huduma yako ndio wanakuambia pastor nenda, pastor nenda. Nisikilize, any day mchungaji mwingine atakuja mjini, watakuacha. Mungu hataki kinachokusukuma viwe ni vitu, ya kwamba kuna deal nzuri hapa, kuna mazuri ndani, twende naye. Nisikilize, deal inaweza kubadilika wakati wowote kama desi. Mungu anataka msukumo wako utoke ndani. Unajituma, umejituma katika hii ndoa, umejituma katika hii huduma, umejituma katika utiifu huu. Kinachokusukuma kinatakikana kiwe neema. Kwa sababu gani? Umeketi na Mungu akakuwezesha katika kiwango hicho. Hata ukutane na watu wangapi wa kukukatisha tamaa, hautarudi nyuma, kwa sababu msukumo wako ni wa ndani. Nataka nikuonyeshe kwa nini umekata tamaa hivi. Msukumo wako ulikuwa ni hewa. Lakini kama unasukumwa na neema ya Mungu, hata watu wote wakikuacha. Ndio sababu unaona Yesu amekaa pale Getsemane, anajua nikisema niende kwa sababu ya Petro nitakwama. Nikisema niende kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu nitakwama. Akakaa mbele za baba yake amwezeshe. Baada ya siku unaangalia unaona Petro amemkimbia, watu wote wamemkimbia, lakini kwa sababu ana msukumo kutoka ndani. Nataka nikuonyeshe uliishiwa wapi. Uliishiwa ndani, haukuwezeshwa. Ulivutiwa na kitu fulani kwenye kazi, haukuchukua muda wa kuiombea Mungu akuwezeshe katika kazi hii. That's why walipofanya mabadiliko kidogo, unapanga kuacha hiyo kazi uende kwa nyingine. Ulivutiwa na hali fulani kwenye huduma, maybe gari ilikuwepo, nyumba ikawepo, and then ukavutiwa. And that's why wanapobadilisha policy ya hiyo huduma inabidi utoke. Sasa wewe umekuwa na roho ya mtaka vitu. But neema ni nguvu inayokuwezesha kutoka ndani ili utimize mapenzi ya Bwana. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Taka uone ni wapi inayosababisha unazimia hivi. Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya, sio wewe. Yeye ndiye anayefanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunachohitaji kupata ni nini? Ili atende na afanye, sisi tuna jukumu la kutafuta hiyo nguvu. Kazi yetu sisi ni hii ya mwisho, kuunganishwa na hii nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa katika hiyo biashara, kama hautawezeshwa na Bwana kwanza akuwezeshe ili atende ndani yako, utajipata unatenda mwenyewe. And that's why kuna Wakristo wengi sana anajiona amebaki mwenyewe, Mungu hayupo, kwa sababu hukuchukua nafasi ya kuwezeshwa. Namba 3, neema ni nini pastor? Neema ni nini? Neema ni mkono wa Mungu juu yako ambao utakuwezesha mahitaji yako yatimizwe katika chochote unacholenga. Kando na neema kukuwezesha, neema inashughulikia mahitaji yako. Inahakikisha kwamba imekufadhili. Nisikilize, Mungu hataki utegemee watu wa kufadhili. Mungu anataka utegemee neema yake kufadhili. Watu wakija kwako walioletwa na neema ya Bwana, itakuwa rahisi sana kwako kuliko wewe mwenyewe ukienda kuwatafuta. Mungu anakupa neema ambayo ataitumia kufadhili mahitaji yako yote. Yaani maana ya mahitaji yako ni kwamba chochote unachohitaji kutimiza ndoto ya moyo wako, Mungu anaachilia neema ikutane nacho. That's why ukiwa na neema ya Mungu, ukihitaji ikifika kiwango cha mafundi, kwa mfano wewe ni mchungaji, ikifika kiwango cha mafundi utaona neema imewaleta tu, kwa sababu wakati wao umefika. Itakapofika kiwango cha kitu fulani, amewaleta tu. Neema ya Mungu inakuja kwako kukufadhili. Ikishaingia katika kazi yako, atakuletea mtu, hata kama ni rafiki ambayo anahitaji kufanya hiyo kazi ambayo ingelikufuta kazi kama usingekuwa unaijua. Nataka ulione katika Biblia yako. Nakupa andiko kwenye Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Chenye Mungu anang'ang'ania kukupa, anang'ang'ania akupe neema. Na ndio sababu nimesema hivi, unapokuwa umepewa kitu chochote ufanye na Mungu, cha kwanza tafuta neema. Neema yake inakuja kwa ajili ya kukufadhili ili akupe riziki. Kwa Kiingereza anasema, and God is able to make his grace to abound unto us in all our needs. Mungu anakupa neema ili ahakikisha kwamba imefunika chochote unachokihitaji. Yaani wakati hitaji linabisha mlango, neema inakuwa imeshaleta jibu lake, linasubiri. So umekwama kwa sababu ya upungufu wa neema. And then mwisho, neema ni nini pasa? Neema ni nini? Neema ni uwezo wa Mungu ambao unakufanya imara Lolote utakalopitia, neema yake inakuimarisha. Unayumba kwa sababu neema imekata. Ni uweza wa Mungu ambao unakuimarisha na kusimamisha katika changamoto, katika mapito, katika hali yoyote unayopitia. Ukijipata kila kitu kidogo umeanguka, kila jaribio ndogo umerudi nyuma, inamaanisha kuna mapungufu ya neema ndani yako. Ni nguvu za Mungu ambazo zinakusimamisha au kukuimarisha katika kila hali unayoipitia. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili inakusababisha usimame. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Neema inakupa jukwaa la kusimama. Hauwezi ukaanguka ukiwa na neema. Kuanguka katika majaribio ni rahisi sana kwa sababu neema ipo. Anasema kwa njia ya imani tumepata neema kwa Kristo ili tusimame. So unayumba dada, unayumba kaka kwa sababu ya kitu kimoja, neema haipo. Ni nguvu za Mungu ambazo zinakusimamisha katika hali yoyote. Mtu yoyote ambao unajiona una udhaifu fulani wa kuanguka katika majaribio, kuanguka katika changamoto, ni kwa sababu neema ya Mungu haujaipata kwa kiwango kinachohitajika. Na wacha nisonge mbele kidogo. Nini kazi ya neema? What is the work of grace? Neema inatakana ifanye nini kwangu? Nini kazi ya neema? Kwa nini nahitaji neema? Nikishajua neema ni nini, kwa nini unahitaji neema? Nitakupa vitu kadhaa hapa. Why? Why grace? Kwa nini nahitaji neema? Nitakupatia vitu kama vitatu vinne. Number one, neema inakufanya mkuu. Grace makes great. Hauwezi ukakuwa na neema ya Mungu na ukabaki kiwango kimoja. Unaruhusiwa kuanza jinsi ulivyoanza, lakini hauruhusiwi kubaki vile ulivyobaki. Kubaki katika kiwango kimoja ni upungufu wako wa kutafuta neema, ni uzito wako wa kutafuta neema. Mahali ulipoanzia Mungu anategemea usonge mbele, na kinachokusogesha mbele ni neema. Nisikilize, kila unapopanua neema ya Mungu ndani yako, unapanua matokeo yako, unapanua mipaka yako. So neema lazima ikufanye uwe mkuu. It has a making element in it. Unapoanzia mahala na ujue safari ya kutafuta neema ya Mungu, the more unatafuta neema ya Mungu ndivyo unapopanua hema lako. Hatupanui hema kwa kuwajua watu, tunapanua hema letu kwa kuijua neema ya Mungu. Na neema ninavyosema ni ushirika wako na Mungu. Nataka ulione katika andiko Biblia yako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 hadi 10. Neema inakufanya uwe mkuu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Utaiona vizuri katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 hadi 10. Neema itakufanya kuwa mkuu. Neema ndio inayokunyanyua kutoka mavumbini ikuweke juu. Kinachohitajika katika hii biashara yako ni kuiunganisha na neema. Na neema ni nini? Mahusiano yako na Mungu. Unaona hii? Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu. Hapa Paulo anakuonyesha mahali ambapo Mungu alimuokota. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na mstari unaofuata anasema nilifanya kazi, sio mimi, bali ni kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo ilikuwa nami. Now you see, Paulo anakuonyesha kwamba ukuu unaoniona nao sikuupata kwa sababu nilimjua mtu. Mimi niliamua kumjua Mungu. Niliamua kujenga mahusiano yangu na Mungu. Niliamua kujiweka karibu na Mungu, na kwa sababu ya ukaribu wangu na Mungu nimefanywa nilivyo leo hii. Acha kung'ang'ana sana, unataka kujua huyu na kumjua huyu na yule.
Chukua muda wako wa kutosha, mahusiano yako na Mungu yawe ya kupanua neema ya Mungu kwako. Na the more unapanua neema ya Mungu kwako, ndivyo unavyopanua matokeo yako. Naona ukipanua matokeo yako katika jina la Yesu. Namba 2, nini kazi ya neema, pastor? Neema inafunika madhaifu yako. Inafunika madhaifu yako au mapungufu yako. Njia mojawapo ya kujificha, usijiweke wazi sana, watu wasikukariri, shetani asikukariri, ni kujificha katika neema. Mojawapo ya kazi ya neema ni kufunika udhaifu wako, watu wasikujue. Mungu anakupatia rinda la neema ambalo mtu hawezi kujua kiwango chako. Ni mdogo lakini unafanya mambo makubwa. Hauna elimu lakini unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Hauna umri mkubwa kama wao na maarifa ya kutosha, lakini Mungu amekufunika, unafanya vitu visivyo vya kawaida. Neema inafunika madhaifu yako. Hauna haja ya kujieleza, unajua mimi sina masomo, sina hiki na hiki. Hapana. Kaa chini na neema ya Mungu ikufunike. Mungu akikuita, hauna haja lazima. Mungu huwa haiti the qualified. Mara mingi Mungu anaita watu ambao wana mapungufu mengi sana. Anawaita walio dhaifu. Lakini anachofanya kufunika madhaifu yao ni neema. You see, hauna haja kumpata mme and then unataka ukae ueleze kila kitu, kila ambacho hauna nini. Hapana. Jifiche katika neema ya Mungu. Ndio inayofunika madhaifu yako. Unaiona katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Neema inafunika madhaifu yako. Sio lazima ukae chini uwe you see, nataka nitumie hili neno kwa Kiingereza, grace kills inferiority complex. Neema inaua hiyo hali ya kutojiamini, ile hali ya kutojikubali. Ukiona mtu anasema mimi nina roho ya kukataliwa, huyu mtu hana neema. Neema ya Mungu inaua hiyo hali ya kutojiamini, hiyo hali ya kutojikubali, kwa sababu neema itakupa ujasiri. Since unajua ya kwamba nguvu ninayoitumia sio ya kwangu, ni ya Kristo. Unaona ile andiko? Naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Neema ya Mungu inafunika udhaifu wako dada. Hauna haja ya kujiangalia na useme ningekuwa hivi na ningekuwa hivi, maybe ndio ningeolewa. Hapana, una uwezo wa kuolewa na mtu ambaye hata wadogo zako hawaamini kama amekubali kukuoa, kwa sababu neema ya Mungu imefunika udhaifu wako. Una uwezo wa kupata kazi ambayo watu katika hiyo kampuni wanaulizana, wewe uliingiaje hapa? Ulifanya fanyaje? Kwa sababu neema ya Mungu inaficha udhaifu wako. Hujawahi ona katika makampuni mingi kuna mtu ambaye ni mhasibu ana masters, na kuna kijana ambaye anamjua Mungu tu, hajawahi kanyaka chuo chochote, lakini wakiweka hapa hesabu za kampuni anazifanya vizuri kuliko huyu mwenye masters. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu imefunika udhaifu wake. So anytime Mungu akikupa kitu cha kufanya, usijiangalie wewe, muangalie yeye. Acha kupatie neema, kwa sababu kweli ni kwamba katika neema ataficha udhaifu wako. He will hide. You see, acha kujipima na uwezo wako, acha kujipima na vyeti, acha kujipima na mtaji, anza kujipima na neema. Kunaye anayekuwezesha, kunaye anayesimama kando yake, ndio anayesema, anasema neema yangu inatosha na nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu wako. Nisikilize, neema ya Mungu ina uwezo wa kukupa mpenya ambao haufanani nao. You don't look like it. Yaani unafika mahala una vitu fulani mpaka wafanye utambulisho waseme ni wewe, haikubaliki kwa sababu hufanani navyo, elimu yako hailingani navyo, uwezo wako haulingani navyo, umri wako haulingani navyo. Sasa ulivipataje?
Neema ya Mungu iliwezesha udhaifu wako. Wapo vijana wengi sana hapa mjini, sio wote wanaoshika dawa. Wapo wengi sana hapa mjini ambao wanafanya kazi zao na neema ya Mungu imefunika udhaifu wao kiasi kwamba wasomi wanashangaa unafanyaje, wenye umri na mvi wanashangaa unapataje, walio na ujuzi na maarifa na mtaji wanashangaa unapataje, lakini umejikita katika neema. Ndio ili andiko Yesu anasema neema yangu yaweza, inatosha. Ni wapi ambapo wamekuita kikao cha kukudhalalisha? Hii ndio kazi ya neema, inafunika udhaifu wako. Neema inapambana na vizuizi vyako. It deals with your obstacles and barriers. Ndio sababu kabla haujaanza kitu, kiweke mbele ya Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utumishi. Neema inaondoa vizuizi. Nataka nirudie, kabla haujaanza kitu chochote ambacho unataka ukifanye bila kukwama, kiunganisha na neema. Neema inaondoa vizuizi. Kitu chochote ambacho utaanza na hakina neema ndani, hakiendi mbali. Kama ni nyumba, utafika kwenye madirisha umeshindwa kumaliza. Utafika mahala fulani. Kama ni kazi, kampuni, umefika kiwango fulani umeshindwa kabisa kutimiza. Neema ya Mungu umepewa ili kusaidie kuondoa vizuizi. Nataka uione katika ili andiko, Zakaria sura ya 4 na mstari wa 7. Nataka uone. That's why wewe na familia yako mnataka kuanza ujenzi. Nisikilize. One, chukua nafasi ya kujengea, kuombea hii ramani. Iombeeni. Itoleeni sadaka ya kwamba Bwana, tunataka ujenzi na hii ni sadaka yetu, tunajiunganisha na neema. Mungu atusaidie. And then number 3, tafuta mtumishi wa Mungu akanyage pale. Hii ni neema ambayo itaondoa kizuizi, hii nyumba isikwame. Unataka kuanzisha biashara, nisikilize, unganisha na neema. Kazi ya neema ni kukutolea vizuizi. Usikimbie kama huyu bwana. Umeshawahi soma ili andiko kutoka juu? Ukisoma kutoka juu, anasema Mungu akaniamsha kama mtu ambaye anatoka kwenye usingizi. Akaniambia unaona nini? Nikamwambia naona hiki, naona hiki. Aliona vitu vizuri sana. Biblia inaonyesha kwamba alitaka kufyatuka avipate. Roho Mtakatifu akamwambia stop, hatuendangi hivyo. Huku mbele utakwama. Maono ni mazuri, sauti ni sahihi, lakini huku mbele unapokwenda utakwama. Akamwambia nifanyeje? Akamwambia sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, ni kwa Roho wangu. Akamuonyesha kazi ya huyo Roho katika mstari wa 7. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa inji tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema, neema ilikalie. Si neema inaondoa pinzani, inakuondolea vizuizi. Umekwama kwa sababu ni siku nyingi sana ndoa yako iliwahi shikana na neema. Sasa ili aondoe hivyo vizuizi, Paulo anasema nitaenda kutafuta neema. Sitapambana kwa misuli hapa, sitapambana kwa ujanja. Anakuja, unaona mstari wa 9, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Jinsi ya kuondoa vizuizi nifanyeje? Mstari wa 8. Angalia mstari wa 8. Anasema nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Neno Pentekoste ni kwamba ni kuwezeshwa. So anasema lakini nitakaa Efeso, nitajifungia. Ndio maana ile andiko, nitakaa ukimya mpaka niwezeshwe, ili nipate neema ya kuondoa vizuizi vilivyo mbele yangu. Jiconnect na neema. That's why watu wengi walio wajanja unapata hawezi akafanya kitu kabla ya kuomba. Vitu vyake vingi ameviweka na sadaka. Vitu vyake vingi ana mahusiano fulani na watumishi wa Mungu. Ni swala la kujiconnect na neema ya Mungu. Leo hii unakutana na neema katika jina la Yesu. Namba 4. Kwa nini neema, pastor? Kwa nini neema? Kwa nini neema? Neema ya Mungu itakuhifadhi. Grace will preserve you.
Huwezi ukawa na neema ya Mungu ukaangamia. Neema itakuhifadhi. Nikiongea hivi upiga picha ya Nuhu. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Watu wote wanaangamia, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Neema ya Mungu itakuhifadhi. Kuna vitu ambavyo vilitakana vitokee kwako. Kuna vitu ambavyo vilitakana viwe vimefanyika. Maybe ulitakana usiishi. Maybe ulitakana mwaka uwe umekufa kulingana na ratiba za shetani. Maybe mwaka huu ulitakana kazi yako imeharibika. Lakini jinsi unavyojificha katika neema ya Mungu unahifadhiwa. Sometimes ni neno ambalo limetamkwa kwa madhabahu tu. Sometimes ni andiko ambalo umelipata asubuhi lililofyatuliwa katika nafsi yako ambalo Mungu analitumia kukufunika. Sometimes ni ilo ombi ambalo mchungaji wako alikuombea na neema ikalikalia kukufunika. Kuishi kama mtalii wa kiroho ni hatari kwako. Kuishi bila baba wa kiroho ni hatari kwako. Kuishi bila mahali ambapo unatamkiwa ni kazi. Kuishi bila madhabahu, mahali ambapo mnaabudu, mahali ambapo umejiunganisha sawa sawa, ni hatari kwako. Neema inakuhifadhi. Kati ya watu wengi ambao wanaangamia, kaka yangu, neema ya Mungu ina uwezo wa kukuhifadhi. Nisikilize. Usikae tu chini ya mchungaji kwa sababu ya kufundishwa. Kaa chini ya mchungaji kwa sababu ya kufunikwa. Acha kuchangamkia tu mafunzo. Changamkia mwavuli ulioshikwa mkononi. Kuwa na muunganiko na mchungaji sio kwamba lazima ujitambulishe kwake. No. Kuwa na muunganiko na mchungaji wako ni kumwamini. Unawezekana hata nisikujue. But usikae mahali ambapo una mashaka na huyo mchungaji. Don't try it. Usikae mahali ambapo unashuku huyo mtumishi. Kaa mahali ambapo unamwamini. Petro alisema twende wapi na wewe ndio una neno la uzima? Twende wapi? Usiogope wanaokuzingira ya kwamba watakuroga. Wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa naye, Biblia inasema maisha yangu yamefichwa katika Kristo. Huyo ni Yohana huyo. Yohana aliye Patmos ndiye aliandika hicho kitu. Anasema my life is hid in Christ. Maisha yangu yamefichwa ndani ya Kristo. Inamaanisha Yesu alikuwa nao. Walipomuuliza akasema, biharusi kama yupo, wala wana hawana shida, wanakula kwa bili yangu. Sema siku inafika nitaondoka, wenyewe watabidi walipe. Na ni kweli, ukiitwa katika ukumbi wa harusi haulipi. Wewe swala ni kuitisha tu. Halo, nipe Malta pale. Hiyo inaenda kwa bili ya bwana harusi, sio wewe. Halo, leta Sprite, mbona umeleta Malta? Wanachanganya. Wewe unavichanganya tu kwa bili ya bwana harusi. Harusi ikiisha, rudi kwenye huo ukumbi uitishe hizo vitu unavyoitisha. Rudi. Itisha Malta, wameandika. Itisha Sprite, wameandika. Mwisho wa siku lipa. Now Yesu ndio sababu alisema wakati unafika bwana harusi akiondoka, itabidi mfunge. Itabidi mfunge na kuomba kwa sababu hii bili mtalipa wenyewe. Sio kwamba nitawalipia. Mimi sasa hivi nimewalipia. Na ndio sababu nisikilize, kama haupo chini ya mchungaji, bili unalipa mwenyewe. Kama haupo chini ya huduma yoyote, inamaanisha bili ya hatima yako unailipa mwenyewe. But so long as umejiconnect na madhabahu. Na njia ya kujiconnect na madhabahu, nisikilize, sio tu kupitia kuhudhuria ibada. Sikilize kwa umakini kwa sababu nafunga. Kujiconnect na madhabahu sio kuhudhuria ibada au kuwa na namba tu ya mchungaji. Kujiconnect na madhabahu ina vitu viwili. Lazima ni madhabahu ambayo unalipa zaka. You tithe on that altar. Ndio njia ambayo Mungu hayo madhabahu atakutetea. Na namba mbili, kujiconnect na madhabahu ni madhabahu ambayo unayatumikia. You serve on that altar. Unatumika katika haya madhabahu. Unahusika na kilicho ndani ya nyumba hiyo. Now, kwa njia hiyo Mungu anawajibika kukulinda kwenye hayo madhabahu. That's why alisema leteni zaka kamili ili kuwe na chakula kwenye nyumba yangu. Yaani husikeni na kinachoendelea katika nyumba yangu.
So many, watu wengi sana wamekuwa katika huduma nyingi na anapigwa. Wakimuuliza anasema ya kwamba bwana, sisi tumekuwa warokole, yote imeshindikana, sasa tumeona tujaribu uganga. No, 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 no. Hauna connection na madhabahu yoyote. But kitu cha kwanza unapoenda mahala, moyo wako ukishakuvutia ya kwamba hapa ndio mahala pa Mungu natakana niwe, fanya connection na haya madhabahu. Na connection yako ni kwamba angalia unachoweza kufanya kutumika katika madhabahu haya. Cha pili, husika na madhabahu. Ndio sababu alisema mkishaleta zaka yenu kwa madhabahu na kutoka pale you are under cover. Nina imani kabisa neema ya Mungu haitakatika kwako katika jina la Yesu. Nenda uunganishe biashara yako na neema. Nenda uunganishe masomo yako na neema. Unganisha taaluma yako na neema. Just connect yourself. Unganisha huduma yako pastor na neema. Neema inakuhifadhi. Simama tafadhali.